Karibu sana kwenye Sports Update ya Ink Media. Karibu tuzungumze ya kimichezo ambayo hii leo yanayoendelea ndani ya taifa la Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Kati ya mengi tuliyoweza kuwa nayo siku hii ya leo ni kuhusiana na sintofahamu kwenye klabu ya Simba bado inaendelea kuwa nzito. Aliyekuwa mtendaji mkuu wa klabu ya Simba misimu mitatu sasa imeshaweza kumalizika katika klabu hiyo ya Simba, Barbara Gonzalez, baada ya matokeo ya jana ya wekundu wa Msimbazi Simba kuweza kupata matokeo ya kufungwa goli 5-1 dhidi ya watani wao Dar es Salaam Young African. Amesikitishwa sana kwa matokeo ambayo Simba jana waliweza kuyapata katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Barbara Gonzalez ameweza kutoa ushauri mzito kwelikweli kwa mwekezaji wa klabu hiyo ya wekundu Msimbazi Mohamed Dewji. Barbara Gonzalez ameweza kumwambia, najua wakati ambapo matokeo yanafanyika ama matokeo ya kuyapata katika uwanja wa Benjamin William Mkapa kati ya Simba dhidi ya Dar es Salaam Young African wameweza kukufunga goli 5-1. Najua jinsi gani umeweza kuumizwa baada ya matokeo hayo. Barbara Gonzalez ameweza kumwambia Mohamed Dewji kuhusiana na ubora wa kikosi chake, lakini kimekuwa tofauti na vile ambavyo yeye alivyokuwa akitegemea. Barbara Gonzalez ameweza kuzungumza mengi. Kati ya yale ambayo aliyeweza kuzungumza ni kumpa ushauri Mohamed Dewji kwa maana kwamba aweze kuvunja uongozi wote kuanzia bodi ya wakurugenzi na kutengua baadhi ya viongozi wapya, kwani hao viongozi bado wanaonekana hawawezi kuleta chachu ya maendeleo klabu ya Simba. Misimu miwili sasa klabu ya Simba imeweza kukosa taji la aina yote. Taji ambalo Simba msimu huu waliloweza kulikusanya ni taji la ngao ya jamii, ni ufunguzi wa ligi kuu Tanzania bara. Barbara Gonzalez, kumbuka ya kwamba ni miongoni mwa watendaji wakuu aliyekuwa akiuhudumia klabu hiyo ya Simba. Misimu mitatu sasa imeweshaweza kumalizika tangu pale alipoondoka. Barbara Gonzalez ameweza kumwambia Mohamed Dewji, nenda kasajili wachezaji wenye viwango vizuri zaidi, badilisha benchi la ufundi, badilisha uongozi wa Simba kuanzia bodi ya wakurugenzi, leta watu wapya wenye maslahi na klabu ya Simba. Baadhi ya viongozi walioweza kuwepo katika klabu yako ya Simba, baadhi yao hawana uchungu na klabu ya Simba, kwani wao wanachokiangalia ni malengo yao binafsi. Klabu ya Simba ikumbuke kwamba ipo nafasi ya 7 kwa ubora barani Afrika. Unaweza ukashindana na Al Ahly, unaweza ukashindana na Mamelodi Sundowns, unaweza ukashindana na Wydad Casablanca, ikiwa bado ndani ya klabu wapo watu ambao wasioweza kufanya kazi zao kiweledi zaidi. Barbara Gonzalez hakuishia hapo, ameweza kuwataja wachezaji ambao wanaweza kuihujumu klabu ya Simba. Nilishangazwa sana pindi pale mlipomuuza Chota Clatous Chama pamoja na Luis Jose Miquissone kwenye klabu hiyo alipoondoka na kwenda katika klabu nyingine. Nilishangazwa sana kurudi kwa wachezaji hao na leo kuwapokea na kuwapa nafasi kwenda kuitumikia klabu ya Simba. Sio mbaya, ni wachezaji wazuri, ni wenye mafaili makubwa Afrika kwa jumla, lakini soka la kisasa linahitaji vijana wenye kasi. Waangalieni wenzenu watani wa jadi Dar es Salaam Young African, miongoni mwa wachezaji waliokuwa nao ni miongoni mwa wachezaji vijana wanaocheza mpira wenye kufundishwa, lakini klabu ya Simba imeonekana kukumbatia madhaifu ya watu ambao hawakupaswa kuendelea kuitumikia klabu ya Simba. Nendeni sokoni mkasajili wachezaji wenye Mfanano na ligi kuu Tanzania bara, na kama mnahitaji kufanya vizuri michuano ya klabu bingwa barani Afrika, basi nendeni mkachukue darasa Afrika ya Kusini. Klabu ya Mamelodi Sundowns kuna kipindi waliweza kuvunja benchi la ufundi pamoja na wachezaji wao kiujumla, lengo ni kufanya timu kuwa bora, na mwisho wa siku hii leo Mamelodi Sundowns imekuwa bora barani Afrika. Simba ni miongoni mwa klabu bora barani Afrika na inaogopwa sana huko nje ya Afrika. Je, kuogopwa katika klabu ya Simba inastahiki kweli kuogopwa? Kama mmeweza kufungwa 5 katika uwanja wa Benjamin William Mkapa ambao Dar es Salaam Young African wao hawana lolote, wapo nafasi ya 28 kwa bora barani Afrika. Simba ipo nafasi ya 7 kwa bora barani Afrika. Hebu tafakari na utambue hilo. Mo Dewji nakupa ushauri huu, nenda kajiulize mara mbili, weka fedha, weka vijana wapya, weka nguvu kazi, tengua uongozi mpya. Lengo ni la wewe kwenda kufanya vizuri huko mbeleni. Soka la kisasa linahitaji gharama. Soka la kisasa linahitaji vijana wenye kasi. Soka la vijana linahitaji maendeleo na malengo bora katika klabu ya Simba. Naweza nikasema kocha wako, kocha Robertinho, hana kosa, kwani wapo ndani ya viongozi wa Simba wanamwendesha kocha Robertinho, kwani yeye hana la kufanya. Uongozi wa Simba bado una taharuki ndani ya uongozi wa Simba. Kocha Robertinho ndiye mwenye majukumu ya kupanga kikosi, nani acheze na nani asicheze, lakini wapo baadhi ya viongozi wanamtuhumu kocha huyo Robertinho Oliveira ni kumletea wachezaji wanao wahitaji wao kwenda kuwapanga katika kikosi hiko cha Simba. Baadhi ya wachezaji mlioweza kuwasajili msimu huu mbona hawachezi? Kwani wale waliowasajili wakuamini viwango vyao na mpaka mnaenda kuwasajili hawa wachezaji? Je, hamkuwaamini? Nendeni mkawaamini vijana, nendeni mkawape darasa vijana. Soka la kisasa linahitaji vijana wenye kasi. Soka la kisasa linahitaji viongozi wenye uweledi, viongozi wenye kuipigania klabu ya Simba. Unaweza ukamfukuza kocha hii leo, kocha Robertinho Oliveira, ukamfukuza ndani ya klabu ya Simba. Mlete kocha aina yoyote yule, hatoweza kufanya kazi vizuri ndani ya uongozi uliokuwa nao. Baadhi ya viongozi wengine wapo tu kwenye klabu ya Simba, hawana kazi yoyote, hawana majukumu yoyote, bali ni kuyanufaisha matumbo yao na kufunaisha malengo ya maisha yao. Huwezi kumfukuza kocha Robertinho endapo hautavunja uongozi huu wa kisasa. Baadhi ya viongozi wa Simba hawakutendei haki. Baadhi ya viongozi wa Simba wanakufanya vitu ambavyo visivyokuwa na ubora ndani yake. Hii ni mengi kati ya yale ambayo aliyoweza kuzungumza Barbara Gonzalez na kuweza kuposti maneno mengi kwenye kurasa wake wa Twitter. Matokeo ambayo jana Simba waliweza kuyapata katika uwanja wa Benjamin William Mkapa, hata mimi hata Barbara Gonzalez yaliweza kumuumiza, kwani ni matokeo ya kikatili. Kama unahitaji maendeleo na kama unahitaji ubora wa vilabu kusonga mbele katika hatua hizo za klabu bingwa barani Afrika, na kama unahitaji kuwa sambamba katika lenki ya kafu nafasi ya kwanza ama nafasi ya pili kwa ubora barani Afrika, basi lazima ufanye maamuzi magumu. Nenda kwa wasajili wachezaji wenye uweledi, kasajili wachezaji wenye uweledi waliokuwa vijana wenye kasi zaidi. Nenda kashindane na watu kwenye mataifa wanalolijua soka. Hii ni Ink Media. Tulipata bahati ya kufuatilia mjadala huu kwenye kurasa yake wa Twitter Barbara Gonzalez. Ikumbuke ya kwamba Barbara alishawahi kuwa mtendaji mkuu wa klabu hiyo ya Simba misimu mitatu tangu pale alipojengua na kwenda katika majukumu mengine. Ushauri wa Barbara Gonzalez ni kumshauri Mo Dewji ni kuhitaji kuvunja bodi nzima. Lengo ni kuja viongozi wapya, teua viongozi wapya ili mwisho wa siku waje kukupa kile kitu ambacho wewe unachokihitaji. Baadhi ya viongozi wa Simba kwa hivi sasa wapo kwa ajili ya manufaa yao wenyewe binafsi. Klabu ya Simba ni miongoni mwa vilabu bora barani Afrika, lakini hii haitoi taswira ubora wa uwanjani. Kipigo ambacho mlichokipata jana ni kipigo ambacho hakustahiki kwenda kukipata klabu kubwa kama klabu ya Simba. Nendeni ukasajili wachezaji wenye uweledi, nenda kasajili wachezaji wenye kujua mpira, leta viongozi wapya wenye kuinufaisha klabu ya Simba, na wala usilete viongozi wenye kunufaisha maisha wao binafsi. Hii ni Ink Media, kazi yangu ni moja, kukusogezea habari popote pale ulipo Tanzania na hata ukiwa nje ya mipaka ya Tanzania. Hii ni Ink Media, pale ambapo kulipokuwa kuna mtihani sisi tunakuweka sawa. Ni habari zilizokuwa chini ya kapeti, habari zilizokuwa ndani ya klabu ya Simba. Ndani ya klabu ya Simba mambo sio shwari.